Walau kwa uchache uzungumze na wanaazimio wajue ni Mkojani mwenyewe au pacha wake. Mkojani oye!
Ebwana, mambo vipi? Hebu tuseme ng'ombe hunijui. Eh? Ah, tumalizie kusema CCM hoye! Famonga hoye!
Safi, napenda. Leo nimekuja kwa ajili ya kumsindikiza meneja wangu Famoviki Famonga, lakini nimependa watu huku, kumbe mnanipenda na mnanijua. Nilimuuliza Famonga, unakonipeleka watu watanijua kweli? Akasema twende ukajionee. Watu huku Azimio mna upendo, na kilichoniuma zaidi nimesahau msuli wangu nyumbani, lakini ilikuwa leo tunatibua hapa.
Amepigwa mtu ngumi 21. Hapana,
Kwa hiyo tunajiandaa. Mheshimiwa, naomba niandalie siku tu mimi nije nifanye burudani hapa. Unajua nikiwa hivi nakuwa sio Mkojani, yani nakosa raha bwana. Unajua yani hapo siwezi kufanya kitu chochote. Jamani ambao mnashindania hiyo finali mpo? Mpo eh? Mshindi naika 50,000. Akipiga makofi naika tena 50. Naongeza yani.
naweka tena bwana.
Napenda sifa.
CCM oye!
CCM oye! Wananchi, sasa kidogo tuache uwanja, timu zisogee pale katikati. Refari wetu tumekuona, mgeni rasmi naye kakuona, basi angalau tunasema naye upate japo nauli, usiwe mnyonge, nachezesha mechi kubwa. Haya sasa, ndugu wananchi, wanachama wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tuache nafasi tupate kuona burudani ya rede baina ya timu ya Azimio Kaskazini na timu ya Azimio Kusini. Ndugu viongozi, kama tuko tayari hapo, mgeni rasmi aje kukagua timu, tuanze. Tumemsikia hapa ndugu yetu Mkojani bin Darwish anasema kwenye mtanange mshindi wa kwanza anachukua laki na mkininiu nini nini anaongeza. CCM oye! Hizi ndio raha za CCM. Ndugu mgeni rasmi, karibu sasa ukakague timu.
Hatua inayofuata ni ukaguzi wa timu. Mgeni rasmi anaenda kukagua timu ya Rede. Mwenyekiti wa UVCCM Tongani, Comrade Kisiri Mlenga.